Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kama kawaida, hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kufahamu ni kipi kinajiri kitaifa na hata kimataifa. Katika kipindi hiki kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukiangazia swala nzima la uchaguzi na amani, na kwa hivyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu baada ya uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa Agosti 9, sasa matokeo yaliweza kutolewa, na kwa hivyo tunaendelea kushukuru na kuomba kwamba tuwe na amani tunapoendelea kukaa katika taifa hili, tukizingatia kwamba sisi sote ni washindi. Haijalishi yule ambaye ulimpigia kura aliweza kupata ama hakupata, lakini cha msingi ni kwamba sisi sote ni washindi, kwa sababu kinachotufurahisha ni kwamba aliyechaguliwa ama aliyeteuliwa ni Mkenya. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wote ambao walijitokeza wakaweza kupiga kura, na sasa matokeo yametoka. Kwa hivyo mengine yatakuwa yanafuata iwapo hakuna aliyeridhika, hakuna njia mbadala za kuweza kufuata ili tuweze kuendelea na kazi. Lakini nakuhimiza kwamba shughulika, piga kazi ya kwako, manake yule kiongozi aliyeteuliwa atakupa tu mazingira mazuri ya kufanya kazi, lakini itakuwa vigumu kukuletea chakula hadi kwenye meza wewe mwenyewe usipojituma. Nipo na wageni ambao tulikuwa nao hapa ambao wanatoka katika shirika la Afrinov. Tulikuwa na mazungumzo mazuri kabla ya uchaguzi na nashukuru sana, manake nikiwaona hapa wengi walitabiri wakasema kwamba uchaguzi utakuwa ni wa amani na huru, na kweli uchaguzi ulifanyika. Kwa hivyo nikiwaona ninajua kwamba utabiri wao ulikuwa sawa. Wamerudi tena tuzungumze mengi na zaidi siku ya leo. Kwa hivyo itakuwa vizuri tuweze kuwatambua. Nitaanza upande wangu wa kulia pembeni, wanasema ladies first, kwa hivyo tutafuata swala hilo. Na karibu sana Monica katika studio zetu, jitambulishe kwa kifupi watu wajue ni nani.
Asante sana Ivan. Watazamaji wapendwa, nataka ni wasalimu wote tena, habari zenu. Kwa majina naitwa Monica Jepkosgei na nafanya kazi na shirika la Africa Center for Nonviolence and Sustainable Impact, kwa ufupi tunasema AfriNov. Nikiwa pale mimi ni programs manager na nasimamia programs ambazo tunazifanya katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Asante.
Asante. Huyo ni Monica Jepkosgei alivyosema kutoka shirika la Afrinov. Pia karibu nami nipo na bingwa, itakuwa vizuri naye pia aweze kujitambua.
Asante. Kwa majina naitwa Baraza Collins. Mimi ni mkaaji wa kule Langas. Pia mimi ni community resource person wa Afrinov. Na pia mimi ni mwenyekiti wa kikundi kinajiita Langas Jicho Pevu for Change. It's a community based organization.
Okay.
Yeah.
Asante mpenzi mtazamaji, tupo na Monica Jepkosgei pamoja na Barasa Collins, wote wakiwa wanatoka katika shirika la Afrinov ambalo lipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani. Monica, labda tukija tu kwako kwa kifupi, uchaguzi uliweza kufanyika, washindi wakaweza kutangazwa, na kinachonifurahisha ni kwamba wengi wa wale ambao walikuwa washindani, kuna wengi ambao tayari walikubali matokeo na kusema kwamba tutakuwa tunasonga mbele, licha ya kwamba kuna wale ambao hawakuridhika, lakini tunazidi kuwahimiza kwamba waweze kufuata sheria ama njia ambazo zinastahili. Labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na uchaguzi wetu ambao tuliweza kuandaa?
Shukrani sana na katika uchaguzi ambao umefanyika, nataka sana niwapongeze Wakenya kwa kuonyesha upendo ya amani katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hakika sisi kama shirika la Afrinov tunafurahi sana jinsi ambavyo mkulima naye anafurahi anapopata mavuno kwa sababu tumeinvest a lot katika mambo ya amani. Remember wakati ambapo tulikuwa kwa studio ali tulisema kazi yetu hatuangalii wakati wa uchaguzi peke yake, bali tunaanza before, during and after.
Okay.
Kwa hivyo wakati ambapo tuliona utulivu wakati wa elections, ya, ijapokuwa kulikuwa na sehemu chache sana, lakini Katika hizo sehemu pia wako na ile kulearn ya kuwa they are the only odd one out. Kwa hivyo nataka niseme asante sana Wakenya kwa kuonyesha upendo na amani.
Okay, itakuwa vibaya sana kama nitatoka kwako kabla hatujazungumzia uchaguzi huu tukizingatia swala la akina mama ama akina dada. Manake tumeona kwamba kwa wingi sana wameweza kuchagua akina mama. Sasa tuna magavana kadhaa ambao wamechaguliwa ambao ni akina mama. Labda unaweza ukazungumza vipi kuhusiana na swala nzima la akina mama kuweza kuchaguliwa katika uchaguzi huu?
Langu pia ni kupongeza kina mama, tumeona governors kwa hii msimu ya 2022 at least we have almost five, you see, which is a good show to Kenyans ya kuwa tuko tunasonga. Nataka niseme ya kuwa kupata nafasi ya uongozi si eti kina mama peke yao, bali pia na wazee. Nataka nishukuru kwa kuonyesha ile trust ya kuwa pia kina mama wanaweza pewa nafasi ya uongozi. Kwa hivyo nafasi wamepewa, ile ya muhimu sana ni kutenda kazi na kuprove ya kuwa we can make it.
Okay.
Yes.
Haya, asante sana. Anasema wanajivunia kuweza kuchaguliwa kwa akina mama. Labda Barasa, pia ni vizuri nije kwako, maanake wewe unasema mkazi wa Langas, najua kwamba wakati wa uchaguzi ulikuwa pale, na kinachofurahisha ni kwamba tulipokuwa studioni tukizungumza tulisema kwamba mtu yeyote asitoke mahali ambapo yupo eti kwa sababu ya kutishiwa maisha baada ya uchaguzi, na tunashukuru sana maanake wale ambao walisalia walikuwa na uchaguzi mzuri na ukaweza kutamatika. Labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na uchaguzi huu ambao tuliweza kuwa nao?
Mwanzo nashukuru sana kwa sababu umekuwa uchaguzi ambao haujawahi fanyika tangu labda niseme nianze kupiga kura mimi. Na nashukuru sana kwa sababu ya kutii, kwa sababu nakumbuka tu ni jana walitangaza mshindi, na pia kuna njia ambayo iwapo yule yeyote atakayepinga ule ushindi, kuna njia mbadala. Nashukuru sana vijana kwa sababu hawa kule nyuma wamekuwa wakitumika vibaya, na pia wale ambao walikuwa idle. Nafurahi sana kwa sababu wakati huu licha ya kuwa kumetangazwa kuna utulivu mkubwa sana. Hata vile vikundi ambavyo vinashinda vikijisanya sasa wanazungumzia amani na wanazungumzia kwamba uchaguzi umeisha, turejee kazini sasa tuweze kujenga taifa letu. So mimi tu nashukuru sana na kwa sababu kulikuwa na ile nia kwamba Uasin Gishu ni hotspot na kuna yale maeneo pia yalikuwa yametajwa hapa nchini Kenya. So mimi tu Uasin Gishu nashukuru sana na Kenya nzima, wale vijana wa bodaboda, kwa sababu wale ndio walikuwa wanahusika sana especially ikifika wakati wa kutumika wakati wa kuzusha ghasia. Na wakati huu ni Mungu ametenda. So kila mtu amekubali na kuna utulivu licha ya kuwa kwamba serikali ilikuwa kweli imeshika doria, na dakika za mwisho ilikuwa kwamba raia sasa wanazungumza tu na askari, wanauliza kunaendaje, iko sawa, na hakukuwa na furugu yoyote, hakukuwa na shida yoyote, na kila kitu ikawa sawa.
Asante. Swala hilo ni nzuri sana. Kwa hivyo wananchi, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee na shughuli zetu. Wale ambao wataelekea mahakamani, swala hilo pia litakuwa linashughulikiwa, lakini sisi kibinafsi tuendelee kusaidiana na kujituma. Nije tu kwako manake, Monica, tunazungumzia ushindi. Kuna wale ambao wameshinda, kuna wale ambao wameshindwa, na nilipokuwa nikisoma katika mtandao wa kijamii, katika post ya mtu mmoja akawa anasema kwamba ndio kuna wale ambao wameshindwa, na katika hali ya kushindwa lazima kuna yule ambaye ama kwa njia moja au nyingine unaweza ukaathirika. Na kwa hivyo kwa wale ambao wameshinda, akawa anasema kwamba katika hali ya kufurahia ushindi wetu tusije tukawakosea wale ambao wameshindwa, manake kwa njia moja au nyingine inaweza ikamkwaza na akaweza labda kukasirika zaidi. Labda kwa ushindi huu unaweza ukasema kwamba katika hali ya kufurahia kwetu ni vipi tunaweza fanya kwamba furaha yetu isiwe kwamba ni chukizo kwa yule ambaye ameshindwa. Labda unaweza ukagusia swala hilo.
Shukrani sana.
Jambo ambalo ningependa kuhimiza ni kuwa hatuwezi kuwa washindi ikiwa wengine wanalia. Kwa hivyo ijapokuwa tunafahamu ya kuwa katika uchaguzi kuna yule ambaye atashinda na kuna yule ambaye atakuwa number two. Number two, being number two or number three does not mean that you are a loser. But you are in a better position. Maybe next time, there is always next time. You see. So ijapokuwa tunasherekea kwa kushinda rais wa tano kutangazwa jana, jambo muhimu ambayo ningependa kusihi Wakenya ni kuwa let us mind others who are in mourning process. In fact, ukiangalia kwa mtandao watu wanasema we have those who are grieving, mourning, but it is all allowed. Kushangilia na mourning process, it is all allowed. But jambo la muhimu ni kuwa mimi nijapokuwa mimi nimeshinda na wewe umepoteza, we are still Kenyans. Mimi na wewe bado ni majirani. Mimi pengine nafanya biashara, wewe utakuja kununua.
Kweli.
Na Kenya yetu itaweza kusonga mbele. So being mindful of those who are not happy because of the results is very important. Yes.
Asante. Swala nzuri sana ameweza kuzungumzia Monica, ni kwamba yeye ni muuzaji, wewe ni mnunuzi, mimi ni muuzaji, wewe ni mnunuzi. Tunahitaji kila mmoja. Na katika swala hilo, nilipokuwa nikija kazini siku ya Jumapili, nikapita katika duka moja na muuzaji mama yule akaniambia, kati ya wale ambao ni wagombeaji wanne wa urais, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuja kununua katika duka lake. Na jamaa wa pikipiki akaniambia, sijawahi beba mmoja wao, mimi nimekubeba wewe, kwa hivyo wewe ndio muhimu sana. Wale watakuja tuwabebe wakati wa kampeni, lakini sasa wanapotea. Labda nije kwako kidogo Barasa, na nataka uweze kuzungumzia swala hili, communication between wananchi na viongozi. Manake najaribu kuangalia kwamba baada ya kutangazwa kwa mshindi, baada ya kutangazwa kwa mshindi, unahisi kwamba iwapo viongozi wetu wangekuja na waseme kwamba sisi tumeshindwa na kwa hivyo tumekubali ama tutakuwa tunachukua hatua hii, labda yale matukio machache hayangekuwepo. Unahisi kwamba je, tunastahili kupokea communication kutoka kwa viongozi wetu, na hiyo inaweza ikasaidia kwamba nimeshindwa lakini ninachukua hatua hii? Kwa hivyo itawafanya wale ambao ni wafuasi waweze kutulia wakisubiri hatua hiyo, lakini kunyamaza kwao nahisi kwamba kunaweza kuwa kuna athiri.
Kweli kabisa. Mwanzo nashukuru kwamba wale waliokubali kushindwa. Najua kwamba kunao wale walijikubali na kusema kwamba ni kweli wameweza kushinda. Kidogo nasema kwamba mtu anapokubali kushindwa, kweli yule ni kiongozi na yule ni kiongozi ambaye anakubalika. Na pia inaleta temperatures chini kwa sababu ya wafuasi wake labda. Lakini jambo tu labda lenye tungehimizana kama Wakenya ni kwamba ukweli ni kwamba yeyote yule anayeshinda, mradi ni Mkenya, ameshinda. Tukubaliane na pia tuweze kusonga mbele. Manake labda tuseme mimi ni Mjaluo, mimi ni Kalenjin, ule haleti chakula kwenye meza yangu. Haleti kabisa, na labda ile tu kitu atakachofanya ni kwamba ata create environment ambapo kila mtu anaweza fanya nini, anaweza fanya kazi. But jambo lingine ambalo nilikuwa tunazunguka Uasin Gishu mzima tukijaribu kufundisha watu waweze kukubali matokeo, na pia ile civic education kwamba unajua lazima kungekuwa na mmoja ambaye angekuwa mshindi kwa vyovyote vile, hata iwapo hatua yoyote itakayochukuliwa, bado tu lazima kutakuwa na mmoja ambaye atakuwa mshindi. So ni jukumu letu sisi, kwa sababu ninapozua vurugu ama ninapofanya chochote kile kibaya kwa sababu ya yule mtu ambaye labda ameshindwa, inabainika kwamba mimi kidogo mimi nitachukuliwa hatua nikiwa mimi binafsi, kwa sababu nitakapofanya kitu cha kudhuru mwenzangu, si yule mwanasiasa ambaye atafanya nini, atakuwa held responsible. Ni mimi ambaye nimechukua hatua na kufanya hicho kitu. So ile tunahimiza watu ni kwamba waweze kutulia, hata kama bado viongozi ama ule mshindwa Hajakubali ama hajajitokeza na kusema, sisi tu remain calm kwa sababu tulishapiga kura, tukarejea nyumbani, tumetulia. So wametangaza mshindi, sisi tuende kazi. Yale yote ambayo yatafuata si jukumu letu sasa. Ni nafikiri kuna wahusika wakuu, kuna vyombo vya usalama, kuna mahakamani, hao sasa ndio kazi yao.
Okay. Asante. Anavyosema Barasa Collins ni kwamba sisi jukumu letu tulilitekeleza Agosti 9 ambapo tuliweza kuwachagua viongozi. Kutoka pale swala letu lilitamatika, wanaokwenda mahakamani watakwenda, lakini sisi tutasubiri matokeo. Endapo watasema kwamba mshindi ni huyo, basi tupo tayari kuweza kufanya kazi na kuendelea na shughuli zetu. Amezungumza swala nzuri sana Monica Collins kwamba kama Afrinov mliweza kuzunguka na kuweza kuzungumza na wananchi umuhimu wa kuweza kupokea na kukubaliana na matokeo kwamba licha ya kuweza kuingia kwenye uchaguzi lazima tutakuwa na mshindi. Labda unaweza ukasema kwamba mashirika kama Afrinov yalichangia sana utulivu ambao tumekuwa nao, manake katika hali ya kuweza kuzungumza na watu iliweza kuleta amani. Na tukisonga mbele, unahisi ni kipi ambacho serikali ambayo inakuja inaweza ikafanya kuhakikisha kwamba mashirika kama Afrinov kwamba yanaweza kuwa empowered, kwamba yaweze kufanya kazi kama hii ili utulivu ambao unashuhudiwa ukaweze kuwepo hata siku za usoni?
Sure, nataka niseme ya kuwa organization ambao walihusika before elections contributed a lot. Ukiangalia sehemu ya Uasin Gishu tumekuwa na mashirika mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya civic engagement na haswa wakati ulipokaribia elections. Na jambo kuu ilikuwa ni kuhamasisha jamii waweze kwanza kujua ya kuwa election ni their democratic right. So apart from that, it was a moment to inform the community ya kuwa amani huanza nao wenyewe. Na kwa hivyo kwa mfano ukiangalia organization kama Rural Women Peace Link, ukiangalia pia kama TI, Transparency International, na mashirika mengi ambayo iko katika Civil Society Network ya Uasin Gishu walifanya a lot of civic engagement. Na nataka niseme ya kuwa for this organization to operate very well, it needs a conducive environment. Inahitaji uongozi ambao unawapatia nafasi nzuri na pia support, kwa sababu tumekuwa tukipitia mambo kama challenges like na lack of political goodwill ambayo inafanya mashirika yaanze kupull out, you see. Na wakati ambapo mashirika ina pull out because their operational environment is not conducive, then pia tutaweza kuona mambo ambayo hayafai katika nchi yetu, kwa sababu jamii hawataweza kupata nafasi ya kuelimika. So nataka niseme ya kuwa wakati ambapo tunasonga, jambo kuu ni kuhakikisha ya kuwa serikali ambayo inaingia ikuwe conducive na ipatie nafasi ya kusupport each other. They are not here to compete, ni kucomplement each other. Na wakati ambapo tunafanya hivyo, Kenya yetu itaweza kusonga mbele.
Asante, anasema kwamba mashirika yaweze kuwa empowered, political goodwill, kuhakikisha kwamba swala hili linaweza likawa kwamba linaendelezwa zaidi, ili katika uchaguzi ambao utakuwa unakuja mwaka 2027 tusiwe tunazungumza sana, maanake unajua mtakubaliana nami Monica pamoja na Collins ni kwamba tumefanya siasa yetu inakuwa kwamba kila wakati tunakuja katika uchaguzi inakaa ni kama kwamba kuna hatari kubwa sana, hadi watu wengi wanajiuliza sasa baada ya uchaguzi itakuwaje? Maanake katika mataifa mengi uchaguzi unakuja na unapita, maisha yanasonga mbele. Kwa hivyo ni vizuri tukitumia mashirika kama Afrinov kuweza kuendeleza swala hili hata wakati ambapo hatupo karibu na uchaguzi, ili isije kawa kwamba ni mazungumzo sasa wakati wa uchaguzi, bali tunaweza Tukaangalia pia sera. Labda umeweza kuzungumza Collins, wewe upo na unafanya na shirika moja pale maeneo ya Langas. Mbali na kuweza kuzungumzia swala hili la amani, manake tukiangalia katika maeneo ya Langas kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakafanya kwamba tukose amani mbali na uchaguzi. Labda katika nyinyi kama AfriNov na pia katika shirika hilo, ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba mnapunguza masuala hayo ili tukija tukifika swala la uchaguzi tusiwe kwamba tunakuwa na tension kubwa sana?
Asante. Mwanzo sisi nimesema pia kuna shirika linaitwa Langas Jichope for Change. It's a community based organization ambayo tunahamasisha jamii kwa masuala mengi ya kiafya na pia elimu. Na tunajua kwamba elimu ni msingi wa jamii. Tunajua kwamba tukitoa ufukara ama ujinga katika kijiji chetu, tunapata kwamba kijiji kitaweza kuinuka na kuendelea. Na pale Langas kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukikabiliana naye na tunakabiliana nayo kwa sababu ya ile elimu ambayo tulipata kutoka kwa AfriNov, because we handle issues non-violent. Na unajua kwamba kile ni kijiji ambacho ni kijiji duni, it's a slum. Na pia kuna mihadarati, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kuna wizi. Na pia unajua kwamba vile una approach ndio njia muhimu sana, kwa sababu unaona kama mtoto amelelewa kwa wizi, ndio amekuwa mkubwa akiona yale maovu yakitendeka. So ni jukumu letu, a collective responsibility with the community, village elders na wengine wale wahusika wakuu kuweza kukaa chini, na tuliweza kukaa chini na kuleta mkataba pamoja, na tukaona kwamba njia moja si kushika ama vile polisi wanakuja na kushika wale vijana, kisha unapata kwamba mtoto anapelekwa cell na ni mdogo, pia yale ambayo anaenda kukutana nayo kwa cell ni makubwa sana kumuliko. So sisi tunaongelesha mtoto, tunaongelesha, na kama kuna wale mayatima na kuna wale ambao wako na wazazi, tunaongelesha pamoja na wazazi. Unapata kwamba mzazi ameshindwa yale majukumu ya kuweza kuchunga wale watoto ambao wako nao, na si kupenda kwake pia, but tunawaelekeza. Na kuwaelekeza ni kwamba inachukua muda, hiyo healing point inachukua muda, si kitu ambacho labda utaenda kwa hiyo familia na useme muache pombe, muache bangi na wawache. Lazima waonyeshe upendo. Tunawavisit, kama kuna chakula wamekosa tunachangisha kidogo, tunawapea, na wanaona kwamba sisi ni tunakuwa marafiki. So kupitia pale unapata kwamba wale watoto ambao walikuwa waendi shule, tunawasaidia, tunaweza nunua uniform, watoto wanafanya nini? Wanaanza kusoma. Na kusoma ni muhimu sana. Na pia kwa shule tunaweza kufuatilia on daily basis. Tuko na namba za walimu. Tunafuatilia kuhakikisha kwamba huyu mtoto amefika shuleni na ni wapi shule ingependa haswa sisi tuweze kusaidia zaidi. Na kupitia hiyo tumeona kwamba kijiji kimeendelea kubadilika, na hata wakati wa uchaguzi huu, kwa sababu haya mambo tulianza nyuma na watu wamekuwa wakiona tukiyafanya. Wakati tulianza mazungumzo kuhusu uchaguzi na siasa, ilieleweka sana. Na tukajua kwamba baada ya siasa lazima maisha itaendelea. Mimi na wewe ndio tutakutana hapa. Baada ya siasa mimi Collins sitaenda mahali. Wewe mwenzangu hautaenda mahali. Sisi wenyewe ndio tutang'ang'ana na shida hizi tu zetu hapa. Na pia juzi tumekuwa na mkutano na hata nimekuwa nikisoma kwa mtandao hapa, watu wamefurahi sana kwa sababu sasa tumesema tuache siasa, siasa zimeisha. So tuangalie, kwa sababu kulikuwa na complaint kwamba oh, viongozi wale ambao tunaweka ama tunawachagua hawatufanyii kazi. Lakini sasa tunawauliza hawatufanyii kazi kwa nini? Ni hatua gani sisi kama raia tumechukua kuweza kuuliza hawa viongozi ama wanafaa kuwajibika kiwango gani? So tumechukua jukumu la kuweza kukaa pamoja na yule ambaye amechaguliwa. Sisi sasa ni kukaa chini na kunakili yale ambayo alisema ama yale yote ambayo tuliweka kwenye manifesto yanafaa kufanyika. So ni jukumu letu sasa kukaa chini na kuweza kufuatilia kila jambo. Mwaka wa kwanza ni nini tulisema itafanyika, mwaka wa pili ni nini itafanyika, bila kulalamika kwamba oh, tumechagua viongozi wabaya. Pia sisi tunafaa kuchukua hatua na kufuatilia kwa yale ambayo tulikusudiwa kufanyiwa yawe kwamba yanatimika.
Okay. Asante sana, kazi nzuri ambayo mnafanya kama shirika AfriNov katika hali ya kuweza kuempower vijiji. Labda swala hili tukija kwako Monica kwa kifupi tu, Inafanyika. Amezungumza Collins kwamba wapo katika mtaa ule wa Langas. Labda nyinyi pia mko na nia ya kuweza kufika katika mitaa mingine, ama tayari mmeweza kufikia mitaa mingine, ama kwa sasa mmeanza tu na Langas na mipango ipo ya kusonga zaidi?
Yeah. Actually Afrinov inafanya kazi directly na groups kama kina Jicho Pevu na mengi ambayo wengi wako in various regions. Kumbuka ya kuwa tulisema ya kuwa Afrinov iko sehemu za Western Region ambapo tuko na vikundi kama Langas Jicho Pevu sehemu za Kakamega, tuko na sehemu za Lugari, Likuyani, pia tuko Kisumu pale, tuko Homa Bay, tuko Nairobi, tuko Nandi. So sisi kama shirika la Afrinov tunawa empower hii vikundi kwa sababu they know the issues, the real issues affecting them. It's not us who knows. But wakati ambapo tunafanya kazi na wale watu ambao wanaishi pale, hawa ndio wanaweza kuchukua hatua ya kutafuta suluhisho, and that's why we are aiming at sustainable solutions. Sio ile kitu ambapo nakuletea msaada na mimi natoroka pale. Kwa sababu ukiangalia NGOs iko na wakati ambao wanafanya kazi kisha wanatoka. So sisi kama shirika tunataka wakati ambapo Afrinov tunasema tunatoka sehemu za North Rift, tuko na wale ambao wanaendeleza, so it becomes a sustainable thing. So kama Jicho Pevu wako sehemu za Langas na pia tuko na vikundi ambao wako sehemu za Turbo. Pia nao wanaangalia ni nini ambayo tunahitaji kama wakaji wa Turbo. Kisha wanachukua ile hatua using the skills. Sisi ni ku build their capacity. Yes.
Na unaweza ukasema kwamba swala hilo linafanya kazi vizuri?
Of course. Kwa sababu people are owning. You know this is our problem. Sisi katika mtaa huu hatuna maji. Jambo kuu ambayo tunafaa kufanya ni kuhakikisha kuwa tunafikia viongozi wetu, tunatafuta suluhisho ya kupata maji. And that's becoming sustainable. So kitu ambacho ni cha muhimu ni kuwa wakati ambapo watu wana own the process, then inakuwa very easy for us. Yes.
Mpenzi mtazamaji, hao ni wana Afrinov pamoja na wana Jicho Pevu ambao tunazidi kuangazia swala la amani baada ya uchaguzi. Naona mwelekezi wangu ananiambia muda kwangu umekwenda sana, lakini nataka niweze kumtia changamoto Monica kidogo. Manake Monica, uchaguzi ulipokuwa unakaribia, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na swala la amani. Sasa uchaguzi umetamatika na ndani ya mwezi, wacha tuseme mwezi mmoja ujao, wakati shughuli zitakuwa zimetamatika, uapisho umefanyika, endapo basi hawataweza kuelekea mahakamani wale ambao wana mipango, ama endapo mahakama itaweza kupitisha kwamba aliyeteuliwa aliteuliwa kihalali. Kwa hivyo shughuli za siasa zitatamatika na utapata kwamba mashirika mengi yataacha sasa kuzungumzia swala la amani, kwa sababu itakaa ni kama kwamba maisha yako sawa, maisha yanaendelea. Kama Afrinov, mipango ni ipi? Uchaguzi utakapotamatika, tumalize kipindi cha uchaguzi, labda kama Afrinov mipango itakuwa ni ipi?
Aha. Sisi kama shirika tunaamini ya kuwa amani sio kitu ambayo utahubiri leo kisha uondoke. Kwa sababu jinsi ambavyo tuna define peace, it is not absence of war, but zile ma conflicts katika jamii, all those are impediments to peace.
True.
Na tunasema ya kuwa wakati wewe hauna amani, huwezi peana kitu ambacho hauna, si ndivyo? So sisi kama shirika still we are doing a peace building. Na jinsi ambavyo tunaifanya, as I said the other time, ni kuwa our approach is so unique because we want people to internalize ya kuwa even wakati ambapo kuna jambo ambalo linaweza leta tatizo katika jamii, jinsi ambavyo nafaa kuichukua hatua ni kutumia njia ya amani, which is non-violence approach to peace building. Na pia wakati ambapo tunaingia ni wakati ambapo ni muhimu. Mambo ya budgeting, planning ya serikali inafanyika. Na wakati ambapo tunaifanya hiyo, tunataka ile kitu ambayo inaitwa inclusivity, watu waweze kuparticipate. Na watu wataparticipate ikiwa hawana amani?
No, definitely people should be in peace so that they can participate in this process ya kuplan yale ambayo yanafaa kufanyika katika kaunti zao ama katika even their ward level. So for us kama AfriNov, yes, we take pride ya kuwa tumeweza kupata mavuno, tumeweza kushuhudia amani katika nchi yetu, lakini we want to sustain it. We will need to sustain that process until we see the next phase coming in.
Okay.
Yes.
Asante sana. Kwa hivyo ina maana kwamba AfriNov wapo, hawaendi popote. Amani, amani, amani. Niko na dakika moja, tutagawana sekunde 30. Nitaanza na Collins, labda mnapatikana vipi na katika mitandao ya kijamii na kama kuna njia yote ya kuweza kuwasiliana nanyi, alafu ndani ya sekunde 20 unaweza ukatoa kauli ya mwisho, alafu nitakuja kwako Monica kuweza kumalizia.
Asante sana. Labda kuguzia tu, amani ni kama chakula, kwa sababu asubuhi unapoamka unahisi njaa, lazima ukule breakfast. Lunch ikifika lazima utakula, jioni pia, na huwezi kosa kukula kesho yake kwa sababu jana ulikula. So amani ni kila wakati, so kila wakati tunafaa kudumisha amani.
Okay.
Sisi ofisi zetu ziko pale Langas. Kuna soko ya county ya Uasin Gishu iko pale Langas. Tuliweza kupewa nafasi kidogo ambayo tunatumia kama ofisi. So ukija pale unaweza tupata, na pia labda tunaweza acha namba za simu.
Itakuwa sawa.
Nambari yangu ya simu ni 0724 813119. Na pia ya Airtel ni 011, Kiswahili kidogo kwa nukta ni ngumu, eh? Ni 0100 1963 63.
Okay.
So hiyo namba ukipiga, iwapo utatuhitaji, tunapatikana pale na tuko mtaani.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Labda Monica, pia nije kwako, unaweza ukatoa kauli ya mwisho na pia unaweza ukasema AfriNov going forward mnaweza mkapatikana vipi na katika mitandao ya kijamii kama mpo?
Yes, AfriNov, jambo ambalo ningependa kumalizia ni kuwa jamii yetu wacha ibaki kuwe moja. Tuweze kujaliana kama Wakenya, tuweze kusaidiana mahali ambapo tunaifaa kusaidiana ili tuweze kuona watu wetu wanaishi vizuri, na pia tuweze kuona ya kuwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya uongozi wanatekeleza yale ambayo walitupromise katika their manifestos. It's all an inclusive participation. Tusiache wengine nje katika mambo ya development katika nchi yetu. Sisi kama shirika pia tuko tayari kufanya some activities on reconciliation ili tuweze kuona ya kuwa wale ambao wamekuwa na utofauti ya kisiasa wanaweza kukutana pamoja na wafanye jambo ambayo inawa benefit as a whole.
Okay.
So kama shirika tuko na maofisi, tuko na ofisi sehemu za NCCK pale unapotembea Eldoret. Mostly watu wanajua sehemu za Soko West. Kwa hivyo ofisi yetu ambayo tunaita field office yenye ina cover Western, Nyanza pamoja na North Rift iko pale. Ukikuja pale utaweza kunipata pamoja na program officer ambaye anaitwa Benson Kamasi ambaye anasimamia program ya Democracy and Governance. Na pia ukienda Nairobi tuko na ofisi pale, ofisi kuu ambapo utaweza kupata program officer ambaye anasimamia masuala ya amani pamoja na administrator na pia kiongozi wetu ambaye hakuweza kufika hapa, lakini last time tulikuwa na yeye. Na I think the best way ambapo tunaweza wasiliana ni kwa simu, na nitaacha nambari yangu ya simu.
Okay.
Ni 07 40 021 726. Wakati ambapo unanipigia simu nitakuelekeza. Kama unahitaji msaada basi nitaweza kukuelekeza.
Okay.
Pia katika mtandao www.afrinov.org unaweza pia kupitia pale ukaweza kusoma programs ambazo tunafanya na pia jinsi ambavyo tunaweza fanya kazi pamoja.
Asante.
Asante mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kuweza kutia kikomo mazungumzo yetu. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Monica Jepkosgei, asante sana, Programs Manager Afrinova, pamoja na Barasa Collins ambaye ni Community Resource, ikiwa ni pale Afrinova, na pia anasimamia ile ambayo inaitwa Jicho Pevu, program ambayo iko pale maeneo ya Langas. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada na kuacha mikononi mwake Reverend Bitok ambaye atakuwa nakupeleka katika mafundisho. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Bye bye for now.